Mzee Kibaki alikuwa anataka kuleta hii universal health coverage, akatuma waziri pale, alikuwa anaitwa Charity Ngilu, akaanza kusema, "Oh, tuongeze watu wakatwe pesa mingi ndio tupate pesa ya kutreat kila mtu." Kelele kama ile ilikuwa hapa last year ikapigwa. Kibaki akaambia Ngilu, "Wachana na hiyo kitu." Uhuru Kenyatta first term hakuongea mambo ya afya, alikuwa anaogopa kufurushwa 2017. Sasa akaona hataleta hii kitu kwa sababu akiongeza mambo ya kukata watu pesa ndio pesa ipatikane ya kulipia kila mtu, ati ataambiwa one term. So Uhuru akaogopa one term, akangojea 2018. Wakati amepata two term yake akatangaza, akasema Big Four agenda, affordable housing, universal health coverage. Sio ndio maneno Uhuru alitangaza? After 1, 2, 3 months, wakati alisema tuongeze sijui pesa kukata watu, kelele kama ile ya last year ikapigwa. Na unajua mimi nilikuwa mtu ya mkono mkono hapo siku ile, nilikuwa naitwa Senate Majority Leader, nilikuwa kiasi kiasi hapo. So tulikuwa tunasukumana na hii kitu, alafu wakati kelele imepigwa, rais akaita deputy yake siku hiyo, alikuwa anaitwa William Ruto, akamuuliza, "Wewe DP, uko na nyumba?" "Eh." "Tuachane na housing program, watu wanapiga kelele. Uko na medical insurance?" "Yes." "Kama uko na medical insurance, watu wanapiga kelele, tuachane na hii universal care coverage." That is how the program died. Na ndio siku hii tumesema, siku hii, this time round, hatutaachana na hii kitu. Liwe liwalo. Because a good leader does not need to be popular every day. A good leader knows when to be popular. You cannot afford to be popular each day. You will not succeed. But a good leader knows the timing when to be popular. Wakati tulianza, kelele ilikuwa kila mahali. Hata watu wengine wa kiherehere wakaanza kuimba one term kila mahali. Wako wapi saa hii? Saa hii hata ule mtu anaongea hiyo maneno anaongea akiwa kwa choo, kwa sababu two term ndio mingi. Ni kweli, si kweli? Si two term ndio mingi? Ule ako na ka one term ako kwa choo hapo anasema one term, alafu anavamiwa na two term, anawachana. So kama tungesikiza hiyo kelele, hatungefika hapa.